Senator, karibu Senator Maanzo, karibu.
Mbaitu mwaseo kwambikange umwe aidi museo na mavinda onthe. Karibu sana waziri kwa gavana. Niseme ya kwamba hii sheria ambayo imeletwa hapa leo, maoni yametolewa na wananchi. Ni vizuri kusikia yale maoni wananchi wametoa, na ikitoka hapa italetwa bunge na italetwa kwa kamiti yangu. Kwa hivyo nitaangalia kama ile maneno nilisikia hapa wote iliongezwa, na kama haikuongezwa, utasikia ile moto itakuwa mbunge. Haya, ya pili niseme, kuna watu waliandikwa wale UHC wakati wa COVID, waziri. Sasa baada ya kuandikwa miaka 3 contract, ikarudi tena ile barua ilitoka kwa serikali ati ikasema ni mwaka moja. Miaka 2 ikapotea. Ukweli si ukweli? Hivyo kana tigwo? Mwinene mwibani mwitisie mbesa. Naomba hivi waziri, uangalie hiyo maneno tena ya UHC, hiyo contract, kama inawezekana watu walisaidia wakati wa COVID, walihatarisha maisha yao kwa sababu ya maisha ya wengine, tafadhali walipe pesa zao kufuatia ile contract ya hapo mbeleni. Jambo ya pili, nimeangalia ile section 12. Section 12 inasema andikisha tena upya. Kuandikisha tena upya, hiyo logistics ya kuandikisha tena upya ni gharama kubwa sana kwa mwananchi, hata kuliko ile pesa kidogo unalipa. Hizi ni siku za mtandao. Weka kila kitu ile mtu wako sasa hivi si wale wako. Weka wale wako sasa hivi kwa NHIF. Tuma hiyo kwa mtandao, watu waandikishe kwa mtandao, kazi rahisi wa confirm mimi ndio yule, amisha ile pesa alikuwa amelipa kwa hii mpya. Ama namna gani? Asante. Nimesikia mambo ya people with disability. Hiyo inaonekana ni muhimu sana tuangalie. Hakuna kitu kwa hii sheria. Lazima tuangalie hii sheria tena, tupindue, tuweke watu wa disability. Pia imesemekana ati mambo ya koti. Hii sheria wananchi wasipoikubali haitalazimishwa kwao. Bado tutaenda kotini. Mimi ni wakili na hiyo ndio kazi yangu. Tuende tuilainishwe na koti, na lazima ile inatoka kotini tuheshimu koti. Koti ikisema wananchi wameumia na hii vitu, tukubali, serikali ijipange. Ama namna gani? Si hapo tuko pamoja? Na waziri, pia nikueleze ya kwamba umefanya vizuri sana kuja Makueni. Shida moja kubwa sana ya Makueni, shida kubwa sana ya Makueni ni ile mashini ya skani hapa, na ilitoka kwa serikali kuu. Hiyo mashini Makueni kama walipewa gari bila engine na unaambiwa endesha. Kila siku watu wakiumia hapa, mimi napigiwa simu, lipa scan hata usiku wa manane. Kwa hivyo mimi waziri naomba hii maneno ya scan iangaliwe vizuri, na pia ile maneno ya kidney iangaliwe vizuri. Umesikia ule kijana pale wa kidney waziri, huyo kijana anaitwa Joseph Malinda Nyamai. Kitu ya maana kabisa kwa hii mambo yote ya health ni binadamu awe hai, ama namna gani? Na anasaidiwa na mambo mawili kupigana na magonjwa. Jambo ya kwanza, maji. Maji safi kila boma. Na ndio tunajenga Thwake Dam, ukiisikia huko kwa cabinet utusaidie ndio maji ifike hapa wote, kila mwananchi afungue maji kwa mfereji yake. Hiyo hospitali utaona watu, magonjwa yatapungua mbele ya nusu. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo kwa huyu kijana ambaye sasa ameona waziri leo na wewe umemuona, mimi nitakupa jina yake, ID yake, namba yake. Umesikia vile amejieleza, pesa hana. Unajua pale Kenyatta unaweza saidia hiyo bili yake ikakuwa waived. Mimi saa hii nitakupa 10,000 akuja kukutafuta kule ndio aweze kutibiwa haraka, ama namna gani? Ndio acha nipea hii waziri ndio awe na details ya kijana ndio aweze kumsaidia haraka iwezekanavyo, ndio huyu kijana wetu aishi, ama namna gani? Asante. Wacha tuseme hii, asante sana. Tuonane bunge kuhusu hii maneno. Utasikia moto pale. Asante.
Aya, asante.
Nafikiria tumesikia the other side ya wale hawajatosheka kidogo, Senator, na of course it is your right. Now, ningependa kuchukua hii fursa kumwalika gavana wetu mpendwa, His Excellency Honorable Mutula Kilonzo Jr.
Haya. Haya. Kidogo tu. Ama nini? Sawa. Sawa. Asante. Komwenda ũtina. Kwamba yutina. Matina. Thank you. Thank you, Waziri. This